Ni majira ya saa 12 alfajiri.
Kukwambia kifua kikae kwenye box sio kwamba ndio starehe kabisa.
Vijana hawa wa taasisi ya Tulia Trust ya jijini Mbeya wamefika katika kituo hiki cha mazoezi ya kuimarisha misuli cha Gold's Gym kilichopo katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Nini lengo la kushiriki mazoezi haya? Joshua Mwakanolo, Violet Juma na Harriet Moses ni baadhi ya vijana kutoka taasisi ya Tulia Trust wanaeleza.
Kwa majina anaitwa Joshua Mwakanolo kutoka ofisi ya Tulia Trust. Lengo kubwa la kufanya hili tendo ambalo tumelifanya kwa siku ya leo hususan hili zoezi la mazoezi ni kwa ajili ya lengo la kuweza kuunga mkono zile juhudi za Naibu Spika Dr. Tulia Ackson kupitia Tulia Trust kuweza kuchangisha fedha kiasi cha shilingi milioni 100. Hili yote ni kwa ajili ya kuweza kununua mashine za kuweza kuwasaidia watoto wa kike kuweza kuwanunulia taulo zao. Hizo taulo wengine wanaweza kujiuliza ni taulo za aina gani? Hizi ni taulo ambazo tunaita pedi kwa ajili ya kuweza kumsaidia mtoto wa kike kuweza kutimiza ndoto zake. Tumeona watoto wa kike wengi wanakuwa wanashindwa kumaliza masomo yao kwa kipindi ambacho wanaingia kipindi chao ambacho kinakuwa ni kigumu, kipindi cha hedhi. Sasa hiyo imekuwa ni changamoto sana, watoto wengi wanashindwa kuweza kumaliza masomo yao, na hii ni kutokana na kwamba kuwa na uhaba pia hata wa kifedha kuweza kununua hizi kwa ajili ya kuweza kujisitiri. Kwa tunaamini kwamba hili zoezi ambalo Naibu Spika ameianzisha na hili kampeni ambayo ameianzisha, kwa tumeona tumuunge mkono kwa kuweza kuhamasisha pia na watu wengine kuweza kujitokeza na ikiwezekana kuweza kuchangia ili kuweza kufikia zile ndoto ambazo tunaamini kiongozi wetu ameweza kuzianzisha. Na mchango huu unaweza ukachangia kwa kupitia akaunti benki, lakini vile vile tuna Tigo Pesa na M-Pesa. Tukizungumzia akaunti benki, mtu anaweza kupitia CRDB akachangia kupitia 0150226766000 kupitia akaunti ya CRDB, lakini kupitia Tigo Pesa anaweza akachangia kupitia 0715648812, lakini kupitia M-Pesa ni 0763828271.
Naitwa Violet Juma, natokea taasisi ya Tulia Trust. Taasisi ya Tulia Trust leo ipo katika eneo la Sokoine kwa ajili ya kufanya mazoezi ya kuimarisha viungo. Vile vile taasisi ya Tulia Trust inafanya kampeni ambayo ipo chini ya Mheshimiwa Dr. Tulia, ambayo hiyo kampeni inahusisha maisha magumu kwa wanawake. Kivipi? Wanawake ambao labda wanaishi vijijini, maisha yao hali duni. Mfano mwanamke yoyote anaingia hedhi. Katika kuingia hedhi, labda anashindwa kwenda kununua pedi. Huwa wanawake wengi wanachafuka sana mashuleni. Kwa mheshimiwa ameona hicho ni kizuri kwa ajili ya kuwasaidia wanawake walioko vijijini na sehemu mbalimbali.
Kwa jina naitwa Harriet Moses, ni Tulia Trust Team. Kampeni hii aliyoanzisha Mheshimiwa Naibu Spika kwa sisi wanawake inatusaidia sana. Maana asilimia wanawake wengi wako vijijini wanashindwa kupata yale mataulo ya kike. Kwa mheshimiwa na lengo lake ni kutafuta mashine kwa ajili ya kutengeneza hilo taulo. Kwa sisi hapa kama wanawake tunatakiwa kumsupport sana mheshimiwa kwa sababu hili jambo linatuhusu sisi wala sio watu wengine. Hata usiponufaika wewe, kuna ndugu zako, wadogo zako, ndugu zako wengine wako vijijini, wote watanufaika kwa kupitia hiki kitu anachokianzisha mheshimiwa.
Haya ni sehemu tu ya manufaa kwa ajili ya mazoezi ya viungo, kama wanavyoeleza walimu wa kituo cha mazoezi cha Gold's Gym cha jijini Mbeya.
Mimi napatikana maeneo ya Sokoine hapa gym inaitwa Gold's Gym. Ndo tuko na washikaji wetu wa Tulia Trust, ndo tumeanza nao leo saa 12 asubuhi. Na tuko hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi, na ukija hapa kuna mazoezi mengine mbalimbali ambayo tunafanya, mazoezi ya viungo. Sijui unataka labda kutengeneza mwili, unataka kupunguza mwili, unataka kuwa tuna, yani vyovyote vile mazoezi tunayo. Na walimu wapo na sisi tupo. Nayoongea mimi hapa ni wa pili kutoka kwa mwalimu, au sio? Kwa ukija hapa sio kwamba unaingia bure, unachangia kiasi. Kwa siku tunafanya 3,000, Kwa wiki tunafanya 20 na kwa mwezi tunafanya 60,000. Na kulingana na wajamaa zetu ambao wametuunga leo hawa Tulia Trust, ina maana hata ukija hapa kwa jinsi walivyoongea kusema kwamba kuna kampeni ambayo watu wanachangia. Kwa hiyo ukija hapa pia unaweza ukachangia kwa sababu wanaacha namba zao na namba zao tunazo.
Naitwa Gwakisasa Jile Mwandembwe. Ni mmoja kati ya walimu katika gym ya God's Gym iliyopo maeneo ya Sokoine. Mazoezi yanasaidia sana kwa keep fit kama kijana au hata mzee pia. Kwa yule ambao unakuta kuna baadhi ya watu wanakuwa na mwili ambao miili ambayo ina mafuta mengi. Kwa hiyo ukiwa na mafuta mengi ukifika hapa sisi tunaweza kuyapunguza haya mafuta. Pia hata kwa vijana inakufanya kujikeep busy katika mazoezi. Unaweza hata kutoka hata kwenye yale makundi mabaya. Ukijikeep busy na mazoezi kuna vitu vingine unaweza kukuta unaepukana navyo huko kwenye jamii zetu tunakotoka. Mtu anapokuja kufanya mazoezi, ganzi inatoka vipi mwilini? Kuna baadhi ya vitu vinaweza vikawa vipo mwilini kutokana na kuzidi mafuta katika mwili. Kwa hiyo ganzi inatoka vipi? Sisi tutakuuliza wewe ni mazoezi gani ambayo unahitaji kuyafanya, labda ni vitu gani ambavyo vinakusumbua katika mwili wako. Kulingana na maelezo utakayotupatia sisi tunaweza kufanya hivyo vitu ili mwili wako uwe fit.
Zaidi ya shilingi milioni 100 zinahitajika kwa lengo la kununua mashine ya kutengeneza taulo kwa matumizi ya watoto wa kike mashuleni wanapokuwa katika siku zao za hedhi. Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kupitia taasisi yake ya Tulia Trust amebuni utaratibu huu utakaosaidia kuchangia fedha hizo kutoka kwa wadau mbalimbali. Kutoka hapa katika ukumbi wa mazoezi katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.